Once again nimerejea tena hewani. It's another beautiful day, another beautiful time, another beautiful hours. Tumekutana tena hapa hapa kwenye chemba nambari moko au nambari moja burudani hapa Afrika ya Mashariki. Ndio Simba, Mr. MIDDLO, that's my name. Na niko hapa na msanii wa muziki kutokea hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Vanny Boy Rayvanny. Siku ya jana amefunguka mambo mengi sana. Pengine ulikuwa unatamani kabisa kuyasikia kutoka kwake. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimwambia, "Oh, Rayvanny bana una force bifu na Harmonize." Wengine wakisema kwamba Rayvanny na Paula hiki na kile, wengine wakisema hiki na kile na kile na kule. So kila mtu alikuwa anaongea lake, lakini siku ya jana naona Rayvanny amejibu vitu vingi sana ambavyo pengine ulikuwa unatamani kabisa kuvisikia kutoka kwake. Kwanza kabisa ni swala la yeye kuforce bifu na bwana Harmonize. Watu wengi wamekuwa wakisema hivyo, nadhani kutokana na post ambazo huwa anapost kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo Harmonize anavifanya, yeye anajibu mapigo kama ile ya teacher pamoja na lecturer na vingine vingi ambavyo vimetokea hapo nyuma. Ila yote haya alianzia kipindi ambacho Rayvanny amemposti Paula. Kipindi hicho Harmonize akiwa kwenye mahusiano na Kajala, alafu Harmonize akamposti Rayvanny na kumwandikia walaka mzito sana, akamwandikia ujumbe mmoja mzito sana kama essay ya Ngoni Migration. So mambo yote yalianzia huko. Hebu sikiliza jibu la Rayvanny kuhusiana na yeye kuforce bifu kwa bwana Harmonize. Msikilize hapa.
Bless, bless.
Na kufahamu fresh.
Yeah.
Sasa hivi tunajua ushakuwa msanii mkubwa mpaka una lebo yako ya Next Level, japo bado uko WCB, pia unatuchanganya mashabiki wako, yani nyimbo zako sasa hivi huku Next Level, huku WCB. Lakini swali langu ni kwamba inasemekana huko mtaani, nataka ututhibitishie hapa kwamba wewe una force beef au yani kama beef na Harmonize kwa ajili ya kupush lebo yako, yani baadaye uje kuwa kwenye ushindani kati ya wewe na Konde Gang, alafu kama mzee baba Simba abaki kushindana na Mfalme King Kiba.
Yeah. Yeah. Ko, nakuuliza swali sasa.
Yep.
Na force beef na Harmonize. Nimempiga,
Yani the way mnavyojibizana mitandaoni, kwa mfano hii issue ya Kajala kipindi kilitokea.
nimemtukana. No, okay, hapo tulia hapo hapo. Nikuulize wewe swali, sio?
Yep.
Wewe ushaiona mimi nilivyomposti, nilimposti Paula, nilimposti Harmonize?
Sasa
Usimpe wakati mgumu.
Nakuuliza swali Rama.
naam.
Nilimposti Paula Harmonize?
Posti Paula.
Yeye Harmonize akamposti nani? Eh?
Kwa kipindi kile
Ehe. Kama wewe unajibu unaweza kumsaidia pembeni. Yeye akamposti nani?
unajibu.
Naona Rama hana jibu. Wewe akamposti nani?
Imeisha hiyo mkuu.
Bless.
Bla zangu leo nataka nikuulize kitu kimoja. Unajua watu wengine wamemposti msanii lakini kila siku zikienda hatujaona yani uliposti tu ile picha sio kasaini, lakini sisi tunahitaji uliweke sawa.
Okay. Naweza nikakujibu kiufupi tu, kila kitu kipo tayari. Na wanaosemaga wao vitu vizuri havitaki haraka. Oh, mimi nili
Nadhani umemsikiliza vizuri kabisa. Huyo ni Vanny Boy Rayvanny. So hapo amepangua swali hilo kuhusiana na yeye kuforce bifu kwa Harmonize. Lakini pia kwenye kipindi hicho cha Big Sunday Live waga kuna ile segment ya maswali, sio maswali kumradhi, kuna segment moja ya picha inaitwa Picture Challenge. Ile segment waga wanatoa picha za watu wawili, alafu wanakuambia uchague mmoja ambaye unamkubali zaidi au kutokana na swali lolote lile ambalo wao wametarget kuliuliza. Sasa challenge ya kwanza ya picha ikaja ya Mbosso pamoja, mimi nakutolea zile ambazo nilikuwa nazitaka. Ya Mbosso pamoja na Lava Lava. Wakamuuliza Rayvanny yupi ni mkali zaidi kwenye kuchora au kwenye kuandika. Rayvanny kwanza kabisa akashindwa kabisa kusema. Alihisi pengine anaweza kutindiganya mambo, pengine Lava Lava akachukia au Mbosso Khan akachukia. So akawauliza mashabiki, nani mnahisi anaweza kuandika zaidi kuliko mwenzake au nani ni mkali zaidi kuliko mwenzake?
Bana, pale kuna Mbosso Khan, kuna Lava Lava. Wote hawa inadaiwa ni waandishi wakali sana wa ngoma.
Oh yeah.
Nani anachora sana kati yao? Mmoja.
Wote wakali.
Mmoja chagua ambaye ni mbaya sana kwenye kuchora kwenye wino.
Ah, wote wakali, wewe wote wakali. Utaniua, wote wakali.
Ray, sikiliza Ray, hebu tuwe specific.
Ngoja nikwambie, okay, let me be honest.
Chagua mmoja, nani mwandishi mkali tujue moja.
Okay. Okay, yani swali hilo unauliza ni sana kusema eti kiungo gani ni muhimu kwenye mwili. Ndio mnachoulizwa nyinyi. Lakini sasa mimi nitajibu. Lava Lava. Lava Lava ni kwamba ni anaweza akafix kwenye miziki mingi tofauti. Mbosso ni fundi sana wa miziki ya mapenzi, sio? Ukiniambia hapo mkali nani unani confuse kwa sababu mimi najua kila mtu kali katika engo yake. Lakini mimi labda ningeuliza watu, ni nani hapo mnaona nyinyi? Nani?
Wamekujibia.
Basi wameniambia Mbosso.
Ikitokea kwa mfano, ushajibu Mbosso.
Itosha kusema Kirungi ameshinda.
Mbosso.
Itoshe kusema, sio? On to the next one. Let's go. Eh bana, pale kuna
Hivyo ndo kuliendanga. So mashabiki wakamchagua Mbosso Khan ni mkali kuliko Mr. Love Lava Lava. Lakini kuna nyingine wakaweka ya ALIKIBA pamoja na Harmonize. Na Rayvanny bila kusita wala bila kupepesa macho, baada ya kuulizwa nani fundi hasa kati ya ALIKIBA pamoja na Harmonize, yeye akaenda direct kwa ALIKIBA na akatoa sababu zake za msingi. Msikilize hapa.
On to the next one. Pale kuna ALIKIBA na huku kuna Harmonize.
Yeah. Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Nani hapo fundi sana kwenye mziki?
Nani?
Fundi sana kwenye mziki.
Fundi kwenye mziki?
Yeah.
ALIKIBA.
Oh yeah.
Mbona hiyo hujatolea maelezo kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki?
Yaani umeiba.
Unajua inabidi tuende na usawa. Kwingine kote ametolea maelezo. Hapa hajatolea maelezo.
No, I can tell you. I can tell you. Harmonize ni hard worker. Harmonize anajituma. Harmonize anatumia nguvu nyingi ku prove kwamba he is the best. Lakini ukimuuliza nani fundi kwenye mziki, ALIKIBA ni legend, anaweza kuimba so.
Tulikuwa nataka
ALIKIBA
You already know.
maelezo kama hayo.
tuma.
On to the next one, let's go.
Harmonize anatumia nguvu nyingi ku prove kwamba he is the best. Lakini ukimuuliza nani fundi kwenye mziki, ALIKIBA ni legend, anaweza kuimba so.
Tulikuwa nataka
ALIKIBA.
You already know.
maelezo kama hayo.
On to the next one, let's go.
Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.